Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.
Mimi nimepata nafasi ya kuchangia hotuba ya Rais. Kabla sijaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu kwamba amenipa maisha na amenisaidia kunipa kuwa mzima mpaka leo. Mheshimiwa Spika, nimeangalia katika hotuba ya Rais ukurasa wa 10 alijikita kuzungumzia mambo ya viwanda. Viwanda ndivyo vinatoa ajira kwa vijana, viwanda ndivyo vinaongeza pato kwa taifa. Ni kweli kwamba kuna kipindi tulibinafsisha viwanda, na kwenye ukurasa huu viwanda vilivyoshwa, viwanda vingi vilinunuliwa na watu wakabadilisha matumizi, si kama vile kusudio lilivyokuwa. Sisi katika mkoa wetu wa Mbeya, kiwanda cha zana za kilimo ZZK, leo hii ukienda unakuta mtu amelikodisha ghala za kuhifadhia pombe kwa ajili ya kuuza kwa bei ya jumla. Mimi ninafikiri ni wakati sasa serikali ifuatilie kwa wale watu ambao walibinafsishwa na wakasema wataendeleza kile kilichokuwa kikiendelea, wakabadilisha matumizi. Ninaomba serikali isimamie hiyo. Lakini katika viwanda, Mheshimiwa Spika, watu wengi wanataka kuwekeza, lakini unapotaka kuanzisha viwanda kodi nazo zinakuwa nyingi, lakini pia ufuatiliaji wa kodi hizo unaenda madirisha mengi, unaenda TRA, unaenda sijui kwa watu wa viwango na vitu kama hivyo. Nilikuwa na shauri serikali iweke dirisha moja ili watu waende kwa wakati mmoja wafanye vitu vyote mahali pamoja. Mheshimiwa Spika, viwanda vingi sana hapa nchini ambavyo vingeendelezwa vingeweza kusaidia ajira ya vijana. Kwa mfano sisi Tanzania tuna zao la ngozi. Zao la ngozi kwa mwaka jana, bajeti ya mwaka jana, wauzaji wa ngozi nje ya nchi wamepoteza takribani milioni 200 kwa kukosesha kwenda kuuza ngozi kwa sababu ziliharibika. Mheshimiwa Spika, ninaomba urasimu katika kusaidia wanaofanya biashara ya ngozi wanaopeleka nje, ninaomba upunguzwe ili tuweze kuona vijana wetu wakipata ajira katika viwanda hivi. Maana ni zaidi ya vijana 400 ambao walikosa ajira mwaka jana baada ya ngozi hizi kushindwa kusafirishwa. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Rungwe kuna Kiwira Coal Mine ilibinafsishwa, iliajiri wanawake wengi na vijana wengi, lakini mpaka leo imekuwa magofu. Hata ile wazo la kwanza la baba wa taifa kuona inafaa kwa taifa letu la Tanzania, ndoto za wanakiwira pamoja na wanambeya zimeishia hapo baada ya kufunga migodi kama ile. Mheshimiwa Spika, ninasema viwanda bila kilimo haiwezekani. Watu zaidi ya asilimia 75 ni wakulima. Ili uweze kupata malighafi lazima uwekeze kwenye kilimo. Leo hii Mheshimiwa Spika, tunalalamika habari ya pembejeo. Tunalalamika jinsi ambavyo na Mheshimiwa mbunge mmoja amesema hapa, tunategemea mvua. Ni wakati sasa wa kubadilisha kilimo chetu. Ni wakati sasa wa kuona kilimo ndio uti wa mgongo kama mbiu ya zamani ilivyokuwa inasema. Tuanzishe umwagiliaji. Bajeti ya 2019-20 tulipitisha hapa bungeni takriban bilioni 37 kwa ajili ya umwagiliaji, lakini bilioni 4 tu zilitoka kwenye Wizara ya Kilimo. Mimi ninashauri bunge linapopitisha bajeti ni vyema serikali ikajikita kusaidia ili iweze kwenda kupeleka maendeleo kwa watu wetu na hasa wakulima.
Kilimo bila utafiti haiwezekani. Ili uwe na kilimo bora, lazima uwekeze kwenye asasi au taasisi za utafiti. Tuna Uyole pale Mbeya, ni kituo cha utafiti. Huu ni mwaka wa tatu sasa, Mheshimiwa Spika, hawajapata pesa kwa ajili ya utafiti. Pana mitamba pale, ili uweze kujua mbegu bora ni lazima wasomi wetu SUA na sehemu zingine wafanye utafiti. Ninaomba serikali iwekeze kwenye utafiti ili tuweze kupata mbegu bora. Mheshimiwa Spika, TARURA. Watu wengi wamezungumzia habari ya TARURA. Zamani ilikuwa kwenye halmashauri. Labda kwa kusema leo, Mheshimiwa Jafo nimeona juzi amezungumza vitu vingi vimerudi kwenye halmashauri.
Asante sana Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante Mheshimiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.